Mtazamaji wa TBC1, karibu katika mapitio ya magazeti ikiwa ni Machi mosi 2015. Magazeti karibu yote hadi yale ya michezo leo yameandika kuhusiana na tanzia kifo cha Captain John Komba. Na habari nyingine ambayo vile vile imeweza kuchomoza katika magazeti ya leo ni kuhusiana na viongozi watatu wa Chama cha Mapinduzi ambao wamefungiwa vikao vya chama. Nikianza na gazeti la Habari Leo, hapa limepambwa na picha yake kubwa kabisa enzi za uhai wake akiwa ameshika microphone hapa na ikieleza baadhi ya mambo aliyofanya. Alikuwa na uwezo mkubwa wa kisanii kutunga nyimbo za aina zote, ziwe za maombolezo, za kutoa hamasa, za makaribisho, ziwe za kampeni za kisiasa na kijamii, ama ziwe za kampeni maalum. Vile vile alikwenda katika viwanda vya bati na chuma vya MMI Steel Industry vilivyoko Mikocheni, akalipia mzigo wa mabati unaofikia lori 2 kwa ajili ya kupeleka jimboni kwake. Habari zaidi hii ikiendelea katika ukurasa wa pili, niweze kukusomea japo kwa muktasari tu. Ni kwamba huzuni kwa Chama cha Mapinduzi CCM, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, jimbo la Mbinga Magharibi, taifa, marafiki na familia baada ya kufikwa na msiba mkubwa wa kiongozi mbunge Kapteni John Komba, ambapo kapteni wa jeshi, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa NEC na msanii mashuhuri wa bendi ya Tanzania One Theatre TOT, Kapteni John Komba. Msiba huo ulitokea jana wakati kamati kuu ya CCM ikiwa katika kikao cha kawaida kilichokuwa na ajenda muhimu ikiwemo ya kujadili makada sita waliokuwa wakitumikia adhabu baada ya kukiuka maadili ya chama kuanza kampeni za urais mapema. Ndivyo ninavyoandika gazeti hili la Habari Leo kuhusiana na kifo hiki cha Kapteni John Komba. Habari nyingine ambayo vile vile imechomoza katika ukurasa wa kwanza ni hii ya Tibaijuka Chenge Ngeleja wafungiwa vikao vya chama. Ni kamati kuu ya CCM imewasimamisha uongozi wa vikao vya chama vigogo watatu wa chama hicho akiwemo waziri wa zamani wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Profesa Anna Tibaijuka kutokana na kuhusishwa na sakata la escrow. Wengine waliosimamishwa kuhudhuria vikao vinavyohusu uamuzi wa chama ni pamoja na mbunge wa Bariadi Magharibi Andrew Chenge na mbunge wa Sengerema William Ngeleja. Ndivyo ninavyoandika gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine, Makonda atangaza mpango kazi wake. Ni mkuu huyu wa wilaya Kinondoni Paul Makonda ameweka wazi mpango kazi wake baada ya kukaa ofisini kwa siku tatu tangu kuapishwa kushika wadhifa huo. Tukiachana na gazeti hili la Habari Leo ambalo limepambwa hapa na picha kubwa ya Captain John Komba, lakini tuangalie Mzalendo Jumapili nalo linasemaje. Nalo likiwa lina habari kubwa ya kifo hiki cha Komba, vile vile na viongozi watatu wa juu ambao wamesimamishwa kuhudhuria vikao vya chama. Wagonjwa wa akili watoroka wodini, habari ikiendelea katika ukurasa wa pili gazeti hili la Mzalendo. Likisema kwamba katika hali isiyo ya kawaida jana ilizuka tafrani huko mkoani Dodoma baada ya wagonjwa wa akili katika hospitali ya Mirembe kutoroka kwenye wodi kutokana na mgomo wa wafanyakazi wa kampuni ya ulinzi inayolinda hospitalini hapo. Akizungumza na Mzalendo, mmoja wa wafanyakazi wa hospitali hiyo ambaye hakutaka jina lake liandikwe gazetini, alisema majira ya asubuhi wagonjwa hao walitoroka katika wodi walizokuwa wamelazwa. Ndivyo ninavyoandika gazeti hili la Mzalendo. Lakini Dodoma yasambaza katiba. Ni mkoa wa Dodoma umepokea nakala 61,290 za katiba inayopendekezwa ambazo zimesambazwa kwenye wilaya 7 za mkoa huo na uwiano wa nakala 300 katika kila kata. Gazeti hili la Mzalendo. Tuangalie Nipashe, nalo ni simanzi vile vile, na tukiangazia Majira nalo likiwa limepambwa na habari hiyo. Na tugeukie basi katika kurasa za michezo na burudani, tukiangazia mahususi ya magazeti yanayoandika habari hizo, nikianza na Spoti Leo likiwa lina lenye habari kubwa ni Kapteni Komba afariki dunia, vile vile likiwa hapa. Lakini Simba yatuma salamu Yanga. Pluijm asema huu ni mwaka wa Yanga, lakini Suarez awachimba mkwara Madrid. Tuangazie gazeti la Spoti Starehe nalo likiandika tema mate tumchape.
BDF 11 yaishitaki Yanga, lakini Simba asalale, Ngasa afunguka Botswana, Gorani asema nina hasira. Hasira gani? Utapata nakala yako ya Sports Starehe uweze kujua undani wa taarifa hizi. Simba sasa hii sifa yaipiga Prison 5-0, ajibu apiga hati treki.